Amen.
Maana si ya kwamba ati wewe ni mzuri mbele ya Mungu, ni kwa sababu tu Mungu amekupa uzima, umefika siku ya leo, ungali unapumua kwa uwezo wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwa napenda sana kuimba hiyo wimbo. Wengi wenu mnajua mama akisimama tu ni hiyo. Huwa napenda kwa sababu hiyo wimbo huwa inanionyeshanga mambo mengi, na hiyo wimbo huwa unanitia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama kumshukuru Mungu kwa yale yote ambayo amezidi kutenda katika maisha yangu, katika wazazi wangu, katika ndugu zangu, katika dada zangu na katika nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Last week but one, mamangu amekuwa mdhaifu. Amekuwa mdhaifu, nikaona tu ni udhaifu ule wa kawaida. Ikaendelea, nikapigiwa simu na dadangu, Eva, mama hayuko vizuri. Ukipata mzazi anafanyiwa kila kitu, yaani mpaka mahali yuko hapo hapo ni kila kitu, unajua kwamba huyu mtu ni mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Mamangu amekuwa mgonjwa, na since nipoteze tu yule ndugu yangu, mamangu hajawahi kuwa the same. Hiyo kitu ilimhit mamangu, amekuwa tu na mawazo, na kuanzia hiyo wakati mamangu amekuwa na ugonjwa wa off and on. Last week mamangu amekuwa mgonjwa, mgonjwa ambao tukasema tu Mungu ni utende tu yaliyo yako. Akapelekwa hospitali, nikapigia dadangu simu, nikamtuma nyumbani, akaenda akamshughulikia, wakampeleka hospitali, wakapata pressure yake ilikuwa imefika 200. Akawa yuko mgonjwa, hajiwezi. Lakini nashukuru Mungu amezidi kuwa mwaminifu, amezidi kumlinda. Maanake tunajua ya kwamba Biblia inatuambia ya kwamba mwenyewe saa hii naweza kula chakula mwenyewe. Kwa hivyo nina furaha kwa sababu Mungu ametuondolea aibu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametuondolea aibu, amesimama nasi, ametushika mkono. Wakati ule tulikuwa hapa, wakati ule wa mkutano wa mama, nilifundisha nikasema tuondoe uoga. Manake uoga imetufanya tumerudi nyuma. Uoga imefanya hatuwezi kuendelea. Kwa hivyo naomba tu wapendwa, tusimame imara na tusimame na neno la Mungu, na Mungu wetu kwa sababu ni Mungu wa mtetezi wetu, anaenda kutusimamisha kwa